Yaani Mungu pamoja nasi. Haleluya. Haya makofi yako ukimpigia Emanueli hayaendi kule, wala mikono yako haiwezi kuuma. Amen. Kwa sababu unampigia aliye pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya tena. Kaa kidogo. Nakupenda. Na wasalimia wote kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Jamani wazima, utako haya. Haleluya. Haleluya. Wageni wetu tunawapenda, karibuni sana. Hapa ndipo penye uhuru. Ukisikia uhuru unapatikana wapi? Hapa ndipo unapopatikana uhuru. Amen. Na wala wewe sio mgeni, wewe ni mwenyeji pamoja na watakatifu. Amina. Wewe ni mwenyeji pamoja na watakatifu uliowakuta hapa. Kwa sababu nasema wewe sio mgeni. Kama kuna mgeni amepiga hodi pale, anyoshe mkono. Kama hujapiga hodi pale, wewe ni mwenyeji. Haleluya. Haleluya. Maana mgeni jamani, si lazima aanze kugonga hodi jamani, si ndio? Lakini kwa kuwa wewe ni mwenyeji, umeingia, umeendelea na ibada, umeendelea na ibada. Safi sana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini baba askofu leo hayupo. Naamini wengi walitarajia kuonana na mtumishi wa Mungu baba askofu, lakini hajafika. Kuna wageni wamemfikia muda anaotaka kuondoka ili afike hapa. Hakuwa hapa nyumbani, alikuwa maeneo yale anayofanyia kazi. Anapotaka kuondoka, wageni ghafla wakamfikia, hivyo akashindwa kutoka. Amen. Amen. Lakini nikwambie kwamba usije ukakaa nyumbani kwako ukasema wageni wamenifikia siendi ibadani. Wabebe wageni wako, njoo nao hapa. Haleluya. Usije ukakaa hapana, mimi nimefikiwa na wageni basi ngoja nikae nyumbani. Mbona siku ile nilisikia mama bishop au mchungaji Agnes anatangaza anasema baba askofu amefikiwa na wageni basi hajafika ibadani, kwa hiyo na mimi nimefikiwa. Sio sababu. Amen. Kwanza yeye hujajua ni wageni gani waliomfikia. Amen. Hujajua ni wageni gani walifanya nini? Awe bibi yako, awe mama yako, awe mjomba wako, akikufikia muda wa ibada mwambie karibu twende ibadani. Amina. Itampendeza Mungu ili na yeye mwenyewe aje apokee baraka zake hapa. Amen. Maana hapa tunapokea baraka, tunapokea uzima, tunapokea amani, tunapokea furaha, tunapokea kuchangamka. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo na ndio maana hujamuona baba askofu hapa. Lakini niseme Lea kutoka Mlo, naomba tunapotoka hapa tuonane na mimi. Najua ulikuwa na appointment na bishop, nimeagizwa nionane na wewe. Kwa hiyo tunapotoka hapa utaniona. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Nimesimama mbele yenu, lakini leo sintahubiri. Amen. Leo sintafanya nini? Sintahubiri. Tumehubiriwa Jumapili, si ndio jamani? Si ndio? Kwaya zimepita hapa zimetuhubiria. Amina. Kwaya zimepita zimefanya nini? Zimetuhubiria. Kwaya ya kwanza imepita, imesema nataka kukujua Mungu. Amen. Natamani kukujua. Mimi wakati kwaya zilikuwa zinaimba nikawa napokea. Haleluya. Nataka nikujue wewe ni mtu wa namna gani. Nataka nikujue. Yaani moyo wangu hautamani kujua kitu kingine chochote, ila natamani nikujue wewe. Haleluya. Nataka nikujue.
Jue hata unapokuwa unakaa peke yako, tamani kumjua Mungu kuliko rafiki yako, tamani kumjua Mungu kuliko mume wako, tamani kumjua Mungu kuliko watoto wako, tamani kumjua Mungu kuliko mke wako na rafiki zako na ndugu zako wote. Tamani kwanza umjue Mungu. Haleluya. Tamani umjue Mungu. Kwaya ya kwanza imesema natamani nimjue Mungu. Amen. Wakati napita ile message mimi nikawa napokea. Nikawa napokea. Haleluya. Nimepokea, imekuja kwaya ya pili. Inasema wewe Mungu ni mzuri, nikufananisha na nani? Hayupo mtu mwingine wa kumfananisha. Kweli hao wamesema nataka nimjue. Wakati nikikujua na kufananisha na watu wengine, nakuta haufanani. Na kufananisha na mume wangu, nakuta haufanani. Na kufananisha na mke wangu, nakuta haufanani. Kweli wewe Mungu ni mzuri, uzuri wako haufananishwi. Haleluya. Wewe Mungu ni mzuri. Wewe Mungu ni mzuri. Nani wa kufanana na wewe? Wakati wewe Mungu ni mzuri, unaweza ukanibadilisha, unaweza ukanipa nguvu kama za simba kuwashinda maadui zangu. Wewe Mungu ni mzuri. Haleluya. Haleluya. Sijui kama kuna mtu alikuwa anapokea message kama nilivyokuwa napokea mimi. Amen. Wewe Mungu ni mzuri. Wa kwanza amepita anasema nataka nikujue, natamani nikujue. Ni namna gani ninavyotamani. Moyo wangu unatamani kukujua Mungu. Sitamani kukiona kukijua kitu kingine, nataka nikujue wewe. Imekuja kwaya ya pili inasema wewe Mungu ni mzuri. Wewe Mungu ni mzuri, haufananishwi. Uzuri wako ni wa tofauti. Nimewaona watu wengi lakini uzuri wako umetofautishwa kabisa. Wewe uko peke yako. Haleluya. Haleluya kanisa. Nikawa naipokea message. Nikawa naipokea message. Imekuja kwaya ya tatu inasema hawa watu wanataka uwatendee mema. E Mungu, watendee mema kwa kuwa wewe ni mzuri. Natamani kukujua. Tena hawa watu wanatamani uwatendee mema, walio wanyofu wa moyo, unyofu wa moyo kwa watu wao, wameacha kazi zao, wamesimamisha kazi zao kwa moyo mnyofu na mkunjufu, wakasema tunakwenda kwenye nyumba ya ibada. Jamani, ni ujumbe mzuri. Haleluya. E Bwana, watendee mema watu hawa wanyofu wa moyo, wamekuja kwa ajili ya kukuabudu. Wanawake na wanaume wanataka kuwatendea mema. Hakuna ambaye anaweza kuwatendea mema isipokuwa wewe Yesu Kristo, unaweza kuwatendea watu hawa. Haleluya. Haleluya tena. Wangapi wanaamini wanaweza kutendewa maisha mazuri na Jehova? Wangapi wanaamini kwamba Jehova atawatendea? Nasema Kristo akutendee kwa jina la Yesu. Usiwe vile vile, nasema Kristo akutendee. Usiwe mtu wa kuhuzunika huzunika, usiwe mtu wa kulialia. Lazima Kristo akutendee mema. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Jehova. Haleluya. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, ni ya kwangu mimi, ni ya kwako wewe, lakini jawabu la ulimi wako halitoki kwa mume wako, halitoki kwa mjomba wako, halitoki kwa baba yako, halitoki kwa mama yako, linatoka kwa Mungu Mwenyezi aliyekuumba wewe. Haleluya. Haleluya. E Mungu, watendee mema. Hizo message zote nikawa nazipokea. Watendee mema watu hawa. Watendee mema, wanataka kuwatendea mema. Wanahitaji mema kwenye maisha yao. Wanahitaji mema kwenye biashara zao. Wanahitaji mema kwenye kazi zao. Wanahitaji mema kwenye biashara ambazo wanazifanya. Wanahitaji mema kwenye mifugo wanayotaka kuifuga. Watendee mema. Mimi message nimepokea, naamini na wewe umepokea kwa jina la Yesu Kristo. Simama pale ulipo. Haleluya. Haleluya. Mjue Mungu kwamba anatenda mema. Mjue Mungu kwamba yeye ni mzuri. Mjue Mungu kwamba yeye hajawahi kushindwa na jambo. Atakutendea kwa wakati usipozimia moyo.
Atakutendea kwa wakati kama usipokata tamaa. Na usikate tamaa, usivunjike moyo, usijaribu hata sekunde moja kuwaza kurudi nyuma. Yesu yupo atakutendea. Yupo na anakutendea. Alitenda juzi, alitenda jana, anatenda leo, anatenda kesho. Kama umesubiri toka jana, umesubiri na leo, subiri na kesho, yeye anatenda. Subiri na kesho kutwa, yeye anatenda. Hajawahi kuchoka. Ndiye aliyesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Ana uwezo wa kutupumzisha, ana uwezo wa kupokea mizigo yetu, ana uwezo wa kupokea magonjwa yetu, ana uwezo wa kupokea uchovu tulionao, ana uwezo wa kupokea. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, mimi Bwana nitawapumzisha. Naam, ndiye aliyesema njooni tusemezane, asema Bwana, sio asema fulani. Anasema njooni tusemezane, asema Bwana. Naam, dhambi zenu zingekuwa nyekundu kama bendera, mimi mwenyewe Yesu nitazisafisha, zitakuwa nyeupe zenye kupeperusha kama bendera iliyo nyeupe sana, iliyotakata sana. Kwa hiyo usiwaze kwamba itakuweje. Anasema njoo tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Haki yako iko mikononi mwa Kristo. Ni wakati huu ninakuandaa, enda kueleza mbele za Mungu wako. Tunaenda kuzungumza na Jehova, tunaenda kusema na Mungu. Mwambie Mungu kile kinachokusibu, mwambie Jehova kile kinachokuumiza. Yawezekana ni magonjwa, yawezekana mtaji wako hauendi, yawezekana watoto hawapati, yawezekana watoto wako wanakusumbua, yawezekana kuna mambo yanakusibu. Nasema Mungu anasema njoo tuhojiane, asema Bwana, njoo tuhojiane. Anasema nikumbushe, eleza mambo yako, mimi Mungu sichoki. Kuna watu wanaweza kuchoka kukusikiliza, lakini Mungu hawezi kuchoka, hawezi kuzimia, wala hawezi kuziba sikio lake asikusikilize wewe. Yupo tayari kukusikiliza, anataka kukusikiliza mwanadamu, anataka kusikiliza mwanamke, anataka kusikiliza mwanaume. Yeye yuko tayari, ametega sikio lake kwa ajili ya kukusikiliza. Hasikilizi kitu kingine chochote, anataka kukusikiliza wewe uliyemhitaji, wewe unayemhitaji, unayemhitaji, wewe unayemhitaji, wewe unayemhitaji, wewe unayemhitaji. Yuko tayari kukusikiliza, anataka kukusikiliza jioni hii ya leo, jioni hii ya leo. Kama kuna siku Mungu alishuka katika bustani ya Edeni wakati wa jioni, wakati wa kupunga jua, akashuka Edeni kwenda kumsikiliza Adam na Eva. Hata wewe Yesu Kristo anashuka kukusikiliza. Hajachoka bado, hajachoka bado, anataka kukusikiliza. Kuwa mhitaji mbele za Kristo, alafu Yesu Kristo atasema na maisha yako, atasema na kinachokusibu kitaondoka kwenye maisha yako, atakupatia raha, atakustarehesha, utaipata amani. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu, haleluya, Yesu Kristo, Jesus Christ, oh my Savior, my God, haleluya, Mtakatifu, hujawahi kushindwa.
Naomba tukamwambie asiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yesu Kristo.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu.
Watoto wako tumekusanyika kwa ajili ya kukufanyia ibada. Hatukuja kwa ajili ya nyingine yoyote ile. Tulikuja ili tukufanyie ibada. Nasi watoto wako Yesu Kristo tumekufanyia ibada jioni ya leo. Asante kuwepo katikati yetu. Asante kwa sababu wewe Mungu unanena kuliko mwanadamu anavyoweza kunena. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja na sisi. Naam, Roho Mtakatifu, wakati tunatoka hapa tunahitaji mkono wako, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji nguvu zako ziende pamoja na sisi. Kalinde nyumba zetu, kalinde familia zetu, kaponye watoto wetu kwa ajili ya utukufu wako. Utafanya hayo Kristo, sio kwamba tumekutendea mema sana, bali ni kwa ajili ya jina lako tu, bali ni kwa ajili ya neema yako tu, bali ni kwa ajili ya upendo wako tu unaotufanyia siku zote. Ukafanya hivyo Jehova katikati ya maisha yetu, ukafanya hivyo Mungu mwaminifu. Haleluya, Yesu Kristo, nakuamini nakwenda kutenda, nakuamini nakwenda kufanya kwa ajili ya upendo wako tu, kwa ajili ya neema yako tu. Imanueli Yesu Kristo, mlinde mtumishi wako Bishop Mwakabenga, na mfiche ndani ya mikono yako, na mfiche ndani ya damu yako, uwezo wako na ulinzi wako, ukamlinde mtumishi wako, mjalie amani na furaha mtumishi wako anapokutumikia, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa Israeli. Na kurudishia heshima na kurudishia utukufu, zikurudie kwenye kiti chako cha enzi. Tutashuka chini sana ili wewe Mungu wetu uinuliwe juu. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Mtu mmoja seme amen. Anatembea katikati ya mikono yako, anatembea juu ya mwili wako, anayapenda Yesu makofi, anapenda mikono yako, anaipenda mikono yako, anapenda makofi yako, anayafurahia makofi yako. Yeye ni Imanueli, anapenda unavyompigia makofi, anapenda unavyompigia makofi, anapenda Muumba mbingu na nchi. Kupiga makofi yeye anapenda. Ukimwambia wastahili, yeye anapenda. Ukimwambia wastahili, yeye Yesu Kristo anapenda. Haleluya, Mtakatifu. Haleluya, Mungu wangu. Makofi tumekupigia wewe Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Mimi nikutakie jioni njema. Tuonane Ijumaa. Asante sana.